Ya upasuaji wa miili ya waliouawa kwenye shambulizi katili la Mandera imeanza katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Chiromo. Mauaji hayo katika eneo la Omarjilo Arabia, kaunti ya Mandera, yamesababisha mshtuko, majonzi na hata ghadhabu, wengi wakiilaumu serikali kwa kutowajibika ipaswavyo. Kiongozi wa CORD Raila Odinga amefika katika chumba hiki ili kuwafariji waliopoteza wapendwa wao. Raila ameikosoa serikali kwa kile amekitaja kuwa kupuuzilia mbali taarifa za ujasusi na hivyo kushindwa kuhakikishia Wakenya usalama.
Mimi ningependa kuambia rafiki yangu asicheze mzaha kwa Wakenya kwa maneno muhimu kama hii. Kila mara yeye ana tabia ya kwenda na kwenda kutangaza ati tutawafuata, tutawapata na tutawaadhibu. Mpaka wakati sasa hakuna Mkenya ambaye anaamini yale ambayo anasema.
Raila ametilia dosari tangazo la naibu wa rais hapo jana kuwa wapiganaji 100 wa Al-Shabaab waliuawa.
Hakuna mtu ambaye anathibitisha hayo. Manake jeshi kurusha hata bombu, huwezi kujua ni watu wangapi umepata huko chini, kama kambi hiyo kulikuwa na watu au la.
Kufuatia shambulizi hilo ambapo walimu 22 na madaktari wawili waliuawa, vyama mbalimbali vya wafanyikazi vimewaomba wanachama wao kuondoka mara moja, siku moja baada ya vyama vya walimu nchini KNUT na KUPPET kutoa wito huo. Leo chama cha madaktari KMPDU vilevile kimefanya hivyo.
KMPDU strongly advises our members to pull out of Mandera and its environs immediately.
Wakati huo huo, wanasiasa vyama vya URP na ODM wametaka vyombo vya usalama kuimarisha utendakazi wao ili kuokoa maisha ya Wakenya.
When there is a serious issue of insecurity of the magnitude that we are facing, all of us must come together. It is not time to point fingers.
Mary Kilobi, KTN Leo.
Barabara kabisa mtazamaji, basi kama kawaida kwenye KTN Leo tunakuhusisha kwenye taarifa hizi kupitia maoni yako ya kauli yako. Leo tunakuuliza, je, waunga mkono hiyo hatua ya baadhi ya vyama vya wafanyikazi kuwashauri wanachama wao kuondoka Mandera? Je, waunga mkono hatua ya baadhi ya vyama vya wafanyikazi kuwashauri wafanyikazi wao kuondoka Mandera? Kushiriki ni rahisi, 22155 ukianza na neno ndio au la, 22155, ama kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter pia unatupata @KTN Leo na vile vile @Ali Manzu, na tutakupa matokeo kamili mtazamaji wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN Leo. Tukiendelea na taarifa nyingine, baadhi ya viongozi wa chama cha ODM wamejitokeza na kupinga majina yaliyopendekezwa kwa nyadhifa mbalimbali za uongozi chamani humo. Viongozi hao wakiongozwa na Seneta James Orengo wanasema kuwa hawajaridhishwa na jinsi majina hayo mapya yalivyopitishwa bila ya wao kuhusishwa. Kwenye mkutano uliofanyika mjini Naivasha siku ya Jumamosi, wanachama walikubaliana kutoa nyadhifa mbalimbali kwa viongozi husika, lakini wanadai kuwa majina ambayo yametolewa hayakuambatana na mapendekezo yao. Mohamed Mahmud na taarifa hiyo.
Baadhi ya viongozi wa ODM wameelezea kughadhabishwa kwao na tangazo la wakuu wapya wa chama wanaopendekezwa. Wakizungumza katika hoteli moja hapa jijini Nairobi, viongozi hao wamelalama kuhusu jinsi majina hayo yalitolewa.
Mimi kama mmoja wa jamii ya familia ya ODM, itakuwa jukumu langu pia kibinafsi kuhakikisha kwamba tunalinda masilahi ya wanachama wengi wa ODM.
Ruhusu unyakuzi wa chama kwa njia yoyote. Wanachama wanajulikana kwa vitendo na maneno. Huwezi kuja mwanachama kwa mdomo peke yake, lazima vitendo vyako viambatane na mazungumzo yako.
Katika mkutano uliofanyika Naivasha, wakuu wa ODM walibadilisha nyadhifa na kuongeza nyingine ili kutoa nafasi za kutosha kwa watetezi wa chama.
Mimi nilisema nikiwa kwamba kule Naivasha hiyo majina hiyo yametolewa, sisi hatukubaliani, mimi binafsi sikubaliani nayo, na si hakuna pahali mimi naenda, mimi ni mwanachama wa ODM.
I mean, the outrage is there. So we're not prepared. We are very unhappy.
We're not prepared to discuss any more than what I've told you right now. We have no information or details to tell you.
Orodha hiyo inaonyesha kwamba kiongozi wa chama ni Raila Odinga, John Mbadi kuwa mwenyekiti, Ababu Namwamba katibu mkuu, gavana wa Mombasa Hassan Joho na yule wa Kakamega Wycliffe Oparanya kuwa naibu viongozi.
You had a very good lunch. We had a very, very good lunch. And we may repeat it tomorrow. Thank you very much.
Kauli ya viongozi hawa bila shaka zinamaanisha ubishi mpya chamani ambao unatazamiwa kuendelea kuathiri ulingo wa siasa nchini. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Mtazamaji, kwa zaidi ya miaka 60 sasa, jamii ya Wasamburu imekuwa ikilalama kuhusu mabomu na vilipuzi vinavyoachwa na wanajeshi wa Uingereza wanaoendelea na mazoezi ya kivita katika eneo lao. Lofty Matambo alikumbana na mtoto wa miaka 4.5 ambaye alikuwa amelipuliwa sehemu za mwili wake alipokuwa akicheza nyuma ya nyumba yao katika eneo la Lela Soro. Kwa sasa mtoto huyo amezuiliwa katika hospitali kwa zaidi ya majuma 4 kwa kukosa ada ya matibabu.
Kitandani amelala mtoto Lekarisa Lekia. Hali yake kiafya ikiendelea kuimarika, kinachomshinda ni kuelewa ni kwa nini bomu likamlipukia yeye wala si mwingine kwenye kundi alilokuwa akicheza nalo. Makovu tumboni, kifuani na mguuni ni dhahiri mauti yalikuwa yamemvizia bila kujali umri wake mdogo wa miaka 4.5.
Karibu saa 11. Alafu mimi nasikia tu wamama wanalia. Alafu mimi nakimbia kukuja kwa hawa, nashika hiyo toto. Ameona sasa amepasua hiyo mfupa mbili hapa, alafu natokea kwa pande hiyo.
This young boy was evacuated to our facility on the night, I think, of the 24th of October by the British Army paramedics, who on arrival indicated to us that the boy had been injured by an explosive ordnance device.
Lekarisa alipaswa kuondoka hospitalini mnamo tarehe 7 mwezi huu, ila bili ya shilingi 43,290 haingeruhusu.
He's actually currently ready for discharge. The only thing pending is the clearance of the bill by the family.
Hospitali ya Katoliki ya Wamba ikiongeza shilingi 200 kila siku kwenye bili hiyo. Hata hivyo, wanajeshi wa Uingereza wanaoshutumiwa kumwacha mtoto huyu hapa baada ya bomu lao kumlipukia wanadaiwa kukiota kidole cha lawama kwa wanajeshi wa Kenya.
Mimi hajui English na hawa najua, si ndio? Nimeuza mbuzi yangu 3, anakuja naletea chakula, hajaona kitu mpaka sasa.
Eneo la tukio ni Lela Soro, Samburu ya Mashariki. Hali ya uchochole iliyodhahiri kiamboni kwake Lekia inamnyima hata nguvu za kuitafuta haki ya mtoto wake.
Mimi ninalia sana, mtoto wangu sijui yuko wapi na yuko hali gani.
Kwa zaidi ya miaka 60 sasa, wanajeshi wa Uingereza wamekuwa wakilitumia eneo hili kwa mazoezi ya kivita. Chuma hichi ni mojawapo tu ya masazo ya mabomu yaliyoko katika eneo hili la Lela Soro. Nyuma yangu ikiwa ni mabomu ambayo bado hayajalipuka, na wasiwasi ni kwamba huenda kilichompata mtoto Lekarisa kikampata mwingine mahali papa hapa. Fauka ya malalamiko ya wakazi na viongozi, suluhu bado halijapatikana.
Hata yale practice ambayo wanafanya katika ardhi yetu, tutasema wache ikae ikiwa kwamba hawatashirikiana na wenyeji.
Inakadiriwa kwamba hadi sasa watu zaidi ya 500 ama wameuawa au kupoteza viungo kutokana na mabomu na vilipuzi hivi vilivyoachwa kiholela ardhini. Kwa Lekarisa hapa kukisalia kuwa nyumbani hadi itakapolipwa bili iliyopo, ombi lake ni haki ikamfikie na wenzake walio na masaibu sawia. Lofty Matambo, KTN Leo, katika kaunti ya Samburu.
Kwingineko, maandalizi ya mazishi ya mwenda zake seneta wa Homa Bay Otieno Kajwang' yamekamilika. Kamati inayosimamia mazishi hayo imetoa ratiba rasmi ya mazishi mapema hii leo, huku mwenyekiti wa kamati inayosimamia mazishi hayo George Mboya akisema kuwa mwili wa mwenda zake utafanyiwa misa maalum katika kanisa la Nairobi Central SDA.
Aidha, Wakenya wataruhusiwa kuutazama mwili wa mwenda zake katika bustani ya Uhuru Park siku ya Jumatano. Mwili huo utazikwa siku ya Ijumaa nyumbani kwake katika eneo bunge la Mbita.
On Wednesday, 26th November, we are going to hold a church service at the Nairobi Central SDA Church along Milimani Road, opposite the old CID headquarters. This will start from 8 a.m. till 10 a.m. Thereafter, we will hold a public viewing and interdenominational prayer meeting at Uhuru Park starting at 10 a.m. The body will then be taken back to Lee Funeral Home, and the journey to go to Waondo will start on Thursday, 27th November. The entourage will move to Waondo via Mbita. On Friday, 28th November, we plan to have the burial.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo siku hii ya Jumatatu. Kwenye swali la kauli yako, je, unaunga mkono hatua ya vyama vya wafanyikazi kuwashauri wanachama wake kuondoka sehemu ya Mandera? 22155 ukianza na neno ndio au la, ulitume hapa alafu tutaweza kupatia matokeo kamili wakati tunaelekea kutamatisha taarifa za KTN leo. Vile vile kupitia @AliManzu na mtandao wa @KTN kwenye Twitter, yani pia unaweza kutupata. Mtazamaji, nasubiri kidogo pata kamusi ya leo alafu tarudi tuendelee na taarifa zaidi. Usiende mbali. Kamusi ya leo inaangazia neno mfamasi. Huyu ni mtaalamu wa dawa. Mfano katika sentensi, mfamasi alimshauri asitumie dawa alizoandikiwa na daktari, akizitaja kuwa zina madhara ya kiafya.
Unatazama KTN Leo.
Karibu tena mtazamaji, naona jumbe zenu zinaendelea kuingia kwa wingi tu kwenye mizani. Tutakupa matokeo kamili wakati tunapoelekea kutamatisha. Tuelekee katika kaunti ya Narok ambako shughuli za biashara mjini Narok zilisimama kwa muda kufuatia maandamano ya wenyeji wakimkosoa vikali gavana Samuel Tunai. Miongoni mwa masuala ambayo wanayotaka kusuluhishwa kwa haraka na ukusanyaji wa ada katika mbuga ya Maasai Mara. Mashirima Kapombe anaarifu.
Ni umati wa raia wa kaunti ya Narok wakimkosoa gavana wao Samuel Tunai wanayedai anatumia mamlaka yake vibaya. Wakiongozwa na seneta wa Narok Stephen Ole Ntutu na viongozi wengine wa kisiasa katika kaunti, raia hawa wamedai kwamba Tunai ana mapendeleo katika uajiri wa wafanyikazi. Inadaiwa gavana Tunai amekuwa akiwaajiri tu wandani wake na sasa wamempa siku 14 kuondoka afisini, la sivyo wapige kambi katika afisi hizo hadi atakapojiuzulu. Madai mengine yanayomkabili Tunai ni utumizi mbaya wa fedha za umma pamoja na kutumia kampuni ya CAPS kukusanya fedha za mbuga ya Maasai Mara bila kujumuisha wazee na jamii kwenye baadhi ya mipango. Hapo jana naibu gavana aliwataja wanaomkosoa gavana Tunai kuwa watu wenye fikra potovu. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
KTN Leo Michezo.
Naam, karibu tena mtazamaji kwenye meza ya michezo. Wanariadha wenye uzoefu humu nchini kupitia kwa shirikisho lao almaarufu kama PAKA wamekashifu vikali visa vinavyozidi kuongezeka vya matumizi ya dawa za kusisimua misuli Na isitoshe, wanariadha hao wamelitaka shirikisho la riadha nchini kubadilisha katiba yao ili kuwajumuisha wakati wa uchaguzi wa shirikisho la wanariadha.
The fastest woman.
Ripoti zinazomshutumu Rita Jeptoo kwa kutumia dawa ya kusisimua misuli zimewagutusha wengi ulimwenguni. Wanariadha wenye uzoefu kupitia kwa shirikisho la PAK wamekashifu matumizi ya dawa za kusisimua misuli.
We as PAK are refusing to say kila mtu abebe mzigo wake, because once an athlete has been caught, it stops being an individual thing and it affects all of us as athletes of this country.
Shirikisho la riadha nchini kwa muda limesema wanariadha wa Kenya hawatumii chembe-chembe zilizopigwa marufuku, lakini wanariadha hao wamekiri kwamba dosari inayohitaji kudhibitiwa zaidi inazidi kulemaza riadha nchini.
We need to, first of all, educate our athletes that using drugs is not the right way. As PAK, we have agreed to be able to come up with a bill that is going to criminalize athlete using of drugs by athletes.
Isitoshe, wanariadha hao wanataka katiba ya shirikisho la riadha libadilishwe ili wajumuishwe kati ya wapiga kura wakati wa uchaguzi wao mkuu.
The athletes who are the stakeholders of AK. AK will not be there without athletes to be given the full responsibility of electing and choosing their leaders.
We don't have any specific difference with an individual. The structure and the constitution is where the problem is.
Wanariadha hao walikuwa wakizungumza mjini Eldoret. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Kwingineko, klabu ya soka ya KCB ambayo ilimaliza msimu wa KPL katika nafasi ya 14 na kuepuka kushukishwa daraja, huenda ni kutokana na sababu hii ambayo klabu hiyo iliamua kuimarisha kikosi chao msimu ujao. Mwanahabari Victor Ogale aliweza kuzuru uwanja wa timu hiyo na kupata wakufunzi wakiwa katika harakati za kuwachagua wachezaji wapya.
Hii ndio taswira iliyokuwa katika uwanja wa michezo wa KCB mapema hii leo. Wachezaji chipukizi wa soka wapatao 70 walio na azma ya kucheza soka ya kulipwa kwenye ligi kuu nchini KPL.
Sasa tunataka kurecruit kufanya benchi iwe na nguvu sana, sinaona, lakini mimi nita recruit kila department.
Kwa wachezaji hawa waliojitokeza katika uwanja huu wa michezo wa KCB, lao ni moja tu, kuwa kati ya nane bora watakaosajiliwa na klabu hicho.
Hiyo ndio nimekuwa nikiota kila siku. That's my dream, kucheza kwa Premier League.
Msimu wa KPL ulikamilika wiki chache zilizopita na sio kawaida kwa vilabu kuanza kutafuta vikosi vipya wakati kama huu.
Kwa kampuni nilikuwa nataka wachezaji watano wadogo tuweze kuattach na main team because unajua every year wachezaji wanatoka toka, tuwa develop.
KCB ilimaliza msimu jana katika nafasi ya 14 ikiwa na alama 29. Ligi kuu nchini KPL imezidi kupata umaarufu katika kanda hii ya Africa Mashariki, na ni kwa sababu hiyo ndiposa kila chipukizi aliye na talanta ya soka ana ari ya kushiriki kwenye ligi hiyo na madhumuni ya kukuza talanta yake. Victor Ogale, KTN, Nairobi.
KTN Leo Michezo.
Mtazamaji, leo tulikuuliza hisia zako kuhusiana na hatua ya baadhi ya vyama vya wafanyikazi kuwataka wafanyikazi wake kuondoka sehemu ya Mandera. Asanteni sana. Asilimia 74 wanasema la, nafikiri ndio, na asilimia 24, 26 kumradhi, wakisema ndio. Naam, hapa kuna baadhi tu wale ambao wameweza kushiriki. Niko na Pastor Bernard akiwa Kisumu anasema KTN naunga mkono kabisa, serikali imedanganya Wakenya. Tumeona watu wenye ambao waliuawa. Je, wale 100 ambao walidai kuwa wameuliwa mbona hatukuwaona? Pia kuna mmoja hapa anasema la, kupitia mtandao wa kijamii. Dan Sudi anasema serikali ihakikishe kila Mkenya anapata usalama kwa kiwango cha juu zaidi. Watahama waende wapi? Asante sana kwa kushiriki. Anasema ndio, wafanyikazi watoke na waandike watu wao. Karo, asante sana. Vile vile anasema naunga mkono wito huo kwa sababu kuna uzembe mkubwa. Nelson akiwa sehemu ya Mombasa pale, asante sana. Na wa mwisho ndio, kwa vile watu wengi hawataki kabila zingine. Nafikiri swala maoni yenu tumeweza kupata kuangazia masala mbalimbali kutokamana na swala hili, na ujumbe bila shaka umeweza kufikisha. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo.
Mimi naitwa Ali Manzu, naomba tukutane tena panapo majaliwa yake Muumba hapo kesho. Kwa heri.